Naam, na hii ni Sam Media Online TV na hao ndio Young African wakiwa wanawasili kutokea huko South Africa. Wameibuka na ushindi kabisa wa nguvu na wamerejea Tanzania wakiwa na furaha kubwa, ni baada ya kumwadhibu kipigo kizito Marumo Gallants. Hatimaye wananchi Young African wamerejea Tanzania kwa furaha kubwa wakiwa wameshinda dhidi ya Marumo Gallants na wakiwa wametinga katika hatua ya fainali kibabe. Wameingia hatua ya fainali, wamemshinda Marumo Gallants, lakini hatimaye wao wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali na sasa wamerejea Tanzania wakiwa na furaha kubwa. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kabla sijakupa vitu vinono, habari kamili, udampu udampu, nikusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Lakini habari kubwa kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na klabu ya Young African, yani wananchi tunawaona hapo wakiwa wamerejea kutokea huko South Africa na sasa wapo katika uwanja wa airport, uwanja wa airport wakiwa wamerejea kabisa kwa furaha kubwa kutokea South Africa, ni baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Marumo Gallants, ambapo walimbamiza kipigo kizito Marumo Gallants, kipigo cha goli 2-1 huko huko kwao South Africa. Na sasa Young African tunawaona hapa wamerejea kwa furaha kubwa kabisa wakiwa wanatokea huko South Africa na sasa wamewasili salama salama salimini kabisa katika nchi ya Tanzania, hapo katika uwanja wa airport tunaona hapo wakiwa wamerejea wakiwa salama kabisa. Wananchi Young African ambao walikatiwa tamaa sana na watu wengi kwamba Young African hawawezi wakafika sehemu yoyote, lakini mpaka sasa wao ndio waliokatiwa tamaa na sasa wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali. Tunaona Young African wameweza kupambana katika michuano mbalimbali, wamekutana na timu tofauti tofauti, lakini hatimaye wameibuka na ushindi. Tunaona mara ya kwanza walianza kama hawaendi, walikuwa wanaenda kama hawaendi, kumbe ndio wanaenda. Tumeona katika hatua ya makundi wamefanikiwa kupita salama, wakaziazibu timu walizokuwa wamepangwa nazo na hatimaye wakafanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Lakini katika hatua tena ya robo fainali wakapambana kweli kweli, wakafanikiwa kupita na hatimaye wakawa wameingia katika hatua ya nusu fainali. Hatua ya nusu fainali ambapo pia walikatiwa tamaa kwamba wao hawawezi kufika kokote, lakini pia katika hatua ya nusu fainali wamefanikiwa kupita, ambapo katika hatua ya nusu fainali walipangwa na Marumo Gallants, timu kabisa kutokea huko South Africa, ambapo tunaona mechi hii wao wananchi walianzia uwanja wa nyumbani, uwanja wa nyumbani kabisa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo msemo wa Simba Sport Club husema kwamba katika dimba hilo hatoki mtu, ambapo tunaona wananchi kweli hawakutoka, waliibuka na ushindi wa nguvu dhidi ya Marumo Gallants, ambapo tunaona wananchi walishinda magoli mawili katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Marumo Gallants, ambapo tunaona goli la kwanza lilifungwa na mwamba wa kufungua, mzee wa kufungua, mzee wa mishuti ya moto, Stephane Aziz Ki, ambapo yeye ndo alifunga goli la kwanza. Lakini pia tukaona katika dakika za mwisho kabisa, dakika za nyongeza, goli la pili ambalo lilifungwa na Toto Tundu Super Ben Morrison, Toto Tundu kutokea katika klabu ya Young African, yeye ndo alifunga goli la kibabe kabisa katika dakika za nyongeza, dakika za nyongeza za mwisho kabisa, Super Ben Morrison yeye ndo alifunga goli la pili. Hatimaye wananchi mpaka mchezo kamalizika wakaibuka na ushindi wa goli 2, huku Marumo Gallants wao wakiwa hawana chochote, wakiwa wana sufuri tu, japokuwa wao walimiliki sana mpira, lakini ushindi ukaenda kwa wananchi Young African, ambapo tunaona tena marudiano ambapo wananchi Young African walifunga safari yao na kuelekea huko South Africa kwenda huko Madiba, Madiba huko South Africa, Madiba huko kwenda kuikabili timu ya Marumo Gallants katika marudiano ya raundi ya pili, ambapo tunaona mchezo ulipoanza tu tunaona Wananchi walimiliki sana mpira huku Marumo Gallants walikuwa na pressure kweli kweli. Wao walikuwa wanawaza kwamba mechi hii watashinda, lakini walikuwa wanawaza kama watashinda, lakini haya magoli mawili wanayarudisha vipi? Na hatimaye walikuwa wakicheza mpira kwa pressure kweli kweli, ambapo tukaona Young African katika kipindi cha kwanza dakika 45 tulimuona Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alifunga goli la kibabe kabisa la kwanza, goli la kiukatili, alishinda goli Fiston Kalala Mayele katika kipindi cha kwanza dakika 45. Lakini ndipo kabumbu ilipoendelea kipindi cha pili pia tukaona kipindi cha pili ambao tunaona Fiston Kalala Mayele alitengeneza assist na akampa Kennedy Msonda, ambapo Kennedy Msonda naye amefunga goli katika dakika ya 61 kipindi cha pili, assist ambayo ilitengenezwa na Fiston Kalala Mayele, Kennedy Msonda akawa ameshinda goli la pili, huku Marumo Gallants wao wakiwa hawajapata chochote. Lakini katika dakika za mwisho Marumo Gallants nao wakawa wamepambana, wakawa wameshinda goli moja, lakini Young African yeye akawa ameshinda magoli mawili. Hatimaye Young African, wananchi mabingwa wa kihistoria waliokatiwa tamaa, hatimaye wakawa wametinga hatua ya fainali. Wananchi wametinga hatua ya fainali kibabe dhidi ya Marumo Gallants wakiwa wamemwazibu jumla, Marumo Gallants wamemwazibu jumla ya magoli 4, lakini Marumo Gallants wao wakiwa wameshinda goli moja tu nyumbani kwao. Hatimaye wananchi wakawa wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali kibabe. Sasa huku ndipo kitakapoumana kweli kweli. Wananchi sasa mpaka sasa wamerejea kutokea huko South Africa, wamerejea Tanzania kwa furaha kubwa tunaona hapa wakiwa wanapokelewa kwa furaha kubwa kabisa, wakiwa wamerejea Tanzania kwa furaha kubwa na wameibuka na ushindi ambao sasa wanaenda kuingia hatua ya fainali kibabe kabisa. Wamerejea Tanzania kwa furaha kubwa, lakini bado hawatokaa hapa Dar es Salaam, wanapitiliza moja kwa moja mpaka jijini Dodoma huko ambapo akumlazi sio Dodoma, wanapitiliza moja kwa moja mpaka mkoani Singida huko ambapo sasa wanaenda kuikabili timu ya Singida Big Stars katika kombe la Azam Federation Cup, mechi ambayo itachezeka siku ya Jumapili. Sasa wananchi ndo wanapitiliza moja kwa moja mpaka Singida Big Stars ambapo wao wataenda kucheza, Young Africa ataenda kucheza na Singida Big Stars. Mchezo huu ambao utachezeka kabisa saa 9:30. Mchezo huu utachezeka saa 9:30. Kwa hiyo wananchi Young African ikiwa tena watashinda dhidi ya Singida Big Stars, watakuwa wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali. Watakuwa wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali ambapo katika fainali hiyo Young African wao wataenda kukutana na Azam Sport Club, Azam ambao wao waliweza kuwatoa Simba Sport Club katika mashindano haya ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo Young African watakutana na Singida Big Stars saa 9:30 siku ya Jumapili. Hapo kabumbu ndio litaanza kabisa na kuoneshana ubabe. Je, wananchi watatinga katika hatua ya fainali au watatinga Singida Big Stars katika hatua ya fainali? Yote haya yatajulikana katika siku ya Jumapili saa 9:30 kabumbu itakapoanza. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.